Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Ninatoa ahadi kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10. Naomba tu ukaweze kunifuatilia moja kwa moja, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani. Kadi nyekundu imeweza kutolewa kupitia chama cha ODM wakiwa katika serikali jumuishi. Kuna siri kubwa ambayo imeweza kufichuliwa kuhusu njama ya chama cha ODM kukaa katika serikali jumuishi. Ni kipi hiki ambacho kinapangwa? Kulingana na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Homa Bay Town, Peter Kaluma, katika mtandao wake wa Twitter, ukipenda X nowadays, ameandika hivi: "A bull must be fattened before slaughter. A bull must be fattened before slaughter." Yaani kwa Kiswahili anajaribu kusema ya kwamba fahali ama tuseme ng'ombe lazima inenepeshwe iwe nono kabla ya kuchinjwa. Ni kipi hiki mbunge huyu wa chama cha ODM Peter Kaluma anajaribu kukisema? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kuhusu kadi nyekundu ambayo ODM imetoa katika serikali jumuishi. Swali la kwanza tunajiuliza, Kaluma alikuwa anamlenga nani? Alikuwa anazungumzia nini? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kupitia yale ambayo ameyaandika katika mtandao wake wa X. Chama cha ODM kupitia kiongozi wa chama hicho Raila Odinga wamekuwa wakitafuta kiti cha urais kwa muda mrefu, lakini kufikia sasa hawajafanikiwa kuingia ikulu ya Kenya, na sasa hivi hawajakufa moyo. Na kuna wakati sometimes back gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo alisema ya kwamba ni yeye mwenyewe alikuwa anadai akisema ya kwamba Raila Odinga katika uchaguzi amekuwa akiwania kiti cha urais, hakuna vile hajawahi shinda, ila tu hakuna uwazi katika uchaguzi, lakini wanamalizia mambo ya deals and transactions that do not make sense. Tusikize.
We are living in a country where the most popular man in the country, Raila Amolo Odinga, for the last 20 years cannot win an election because it's being stolen. And we are forced to now enter into deals and transactions that do not make sense.
Yaani alikuwa anajaribu kusema ya kwamba Raila Odinga kila wakati akiwania kiti cha urais wanamalizia mahali pa kutia sahihi ya mikataba hapa na pale na hawawezi kusaidika vile. Now, nataka sasa tuchanganue moja kwa moja chapisho la Peter Kaluma katika mtandao wake wa X linamaanisha nini. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza kile kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Wakati tunaweka kanda, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na kuomba kwa unyenyekevu pia uweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Sasa chapisho hili linamaanisha nini? Point number 1, I suspect ODM will never support Ruto's re-election in the next general elections 2027. Waswahili walisema ya kwamba akuvuguzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Kaluma vile anajaribu kuandika katika mtandao wake akisema ng'ombe ama fahali, maana amezungumzia a bull, lazima Alishwe awe mnono kabla ya kuchinjwa. Kumaanisha kuna kile ODM imepanga. Ikifika 2027 huenda wataruka serikali jumuishi waichinje ili wawanie kiti cha urais. Kumaanisha huenda wasimuunge mkono kiongozi yule ambaye wanamuunga mkono kwa sasa. Na kuna wakati kuna mwanasiasa fulani aliweza kusema ya kwamba Raila Odinga tangu enzi zile za kale ni yule ambaye anabadilika kila wakati. 11th hour ndio anabadilika. Tusikize.
So long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye. Na hii sifichi, our current president is confused. He doesn't know where to go, what to do. They are all expecting Raila to give a decision. Let me tell you, do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure.
Kumaanisha lisemwalo lipo, kama halipo laja li njiani. Kwa hivyo Raila Odinga ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanaeleweka vile wanapiga kadi zao za kisiasa katika meza. Huenda Raila Odinga sasa atafika mwishoni pale ili aondoe experts, the so-called experts. Akina John Mbadi waliingia katika serikali, na yule mwingine anaitwa Wycliffe Oparanya, na yule mwingine anaitwa Ali Hassan Joho na Opiyo Wandayi wakaingia serikalini kama experts kutoa usaidizi wa kuendesha taifa letu la Kenya. Anaweza amua kumwaibisha rais wa sasa, aondoke na experts wake, waseme ya kwamba tulikuwa kule kujua ukweli halisi wa mambo, tulikuwa kule tukilisha ng'ombe ili awe mnono, ili hatimaye tumuchinje. Sasa tumegundua tactics zote za kisiasa, vile tukifika 2027 vile tutamgeuka na kuchukua uongozi, wawanie kiti cha urais ama waungane na mrengo wa upinzani kuhakikisha kwamba kile ambacho wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu wamekimiliki. What do you think? Kulingana na wewe, ODM itamuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Kulingana na vile umekuwa ukifuatilia siasa, Raila atamuunga mkono Ruto katika uchaguzi ujao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, you'll be subscribed. Remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you will be notified that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups at on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being, all of and have a meet in the next video. Bye bye.